Baba yetu ni Mungu mwenye uweza. Baba yetu ni Mungu wa kila kitu. Kwa hiyo tumwendee yeye kwa imani. Maisha yako haijalishi unapitia katika teso gani, haijalishi unapitia katika magumu yapi, lakini geuza macho yako, anza kumwona Mungu ni baba yako na uweze kumwendea. Utakapomwendea, hakika Mungu atafanya kwa ajili ya maisha yako. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Katika Wakorinto wa pili sura ya 5, Wakorinto wa pili sura ya 5 na ule mstari wa 7, lakini nitaanza na ule mstari wa kwanza. Kwa maana twajua ya kuwa nyumba ya maskani yetu iliyo ya dunia hii ikiharibiwa, tunalo jengo litokalo kwa Mungu, nyumba isiyofanywa kwa mikono, iliyo ya milele mbinguni. Maana katika nyumba hii twaugua, tukitamani sana kuvikwa kao letu litokalo mbinguni. Ikiwa tukiisha kuvikwa, hatutaonekana tu uchi. Kwa sababu sisi tulio katika maskani hii twaugua, tukilemewa, si kwamba twataka kuvuliwa, bali kuvikwa, ili kitu kile kipatikanacho na mauti kimezwe na uzima. Basi yeye aliyetufanya kwa ajili ya neno hilo hilo ni Mungu aliyetupa arabuni ya Roho. Basi siku zote tunayo moyo mkuu. Tena twajua ya kuwa wakati tuwapo hapa katika mwili tunakaa mbali na Bwana, maana twaenenda kwa imani, si kwa kuona. Lakini tuna moyo mkuu, nasi tunaona ni afadhali kutokuwemo katika mwili na kukaa pamoja na Bwana. Haleluya. Nilikuwa nataka nikuonyeshe tu ya kwamba maana twaenenda kwa imani, si kwa kuona. Haleluya. Anazungumza mtumishi wa Mungu Paulo, anaonyesha ni namna gani ya kwamba maskani yetu iko katika hapa duniani, lakini anasema kwamba tunalo jengo ambalo sisi tukishaondolewa hapa, basi sisi tunayo maskani lakini ya kimbingu. Lakini anasema ikiwa bado tuko katika mwili huu, sisi tunao mwenendo, maana lazima tuenende kwa imani na si kwa kuona. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo imani yetu ijengwe katika uhakika wa kumwendea Mungu katika yale ambayo Mungu anatamani sisi watoto wake tuweze kuyafanya. Haleluya. Twende sasa katika kitabu chetu cha Luka, tukaangalie Luka, Injili ya Luka sura ya 9, taanza na ule mstari wa 18 mpaka wa 27. Tuangalie hapa, tunauzungumzia imani, bali tukaone imani hii inatendaje au inakuwaje. Luka sura ya 9 mstari wa 18 nitaanza kusoma. Ikawa alipokuwa akisali kwa faragha, wanafunzi wake walikuwapo pamoja naye, wakamuuliza, Je, makutano hao wanasema ya kuwa mimi ni nani? Wakamjibu wakisema, Yohana Mbatizaji, lakini wengine Eliya, na wengine kwamba mmojawapo wa manabii wa kale amefufuka. Akawaambia, nanyi mwasema ya kwamba mimi ni nani? Petro akamjibu akasema, ndiwe Kristo wa Mungu. Akawaonya akawakataza wasimwambie mtu neno hili, akisema, imempasa mwana wa Adamu kupata mateso mengi na kukataliwa na wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa, na siku ya tatu kufufuka. Ngoja nikomee hapa kwanza. Tunaona maandiko yanaendelea kuzungumza. Hii ni habari ya Yesu.
9 anasema wakamjibu wakisema, Yohana Mbatizaji, lakini wengine Eliya, na wengine kwamba mojawapo wa manabii wa kale amefufuka. Akamwambia, nanyi mwasema ya kwamba mimi ni nani? Petro akamjibu akasema, ndiwe Kristo wa Mungu. Akawaonya na akawakataza wasimwambie mtu. Haleluya. Kwa hiyo tunaona ya kwamba swali hili ndivyo linavyoonekana na kujionyesha leo katika kanisa. Leo ninakwambia ya kwamba tupo watu tumeokoka au tuko watu watumishi wa Mungu, lakini tunatofautiana kimtazamo. Hawa watu walitofautiana kimtazamo, maana kila mmoja aliweza kumwelezea huyu Yesu kama yeye mwenyewe anavyoweza kufahamu. Lakini neno la Mungu linasema Petro akiwa amefunuliwa, yeye ndio akamtambulisha Yesu ya kwamba wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na alipomtambulisha hivyo, akawaambia ya kwamba msimwambie mtu yoyote kwa sababu ya hili ambalo mmelitambua. Kwa hiyo tunaona kwamba kanisa mpaka lifikie kiwango cha kumtambua Yesu ni nani, litakapokuwa limefika katika kiwango cha kumtambua huyu Mungu ya kwamba Yesu huyu ni nani, ndipo litakapoweza kukaa katika hali ya mafanikio ambayo Mungu ameyakusudia katika kanisa. Lakini likikaa katika kupapasa papasa kama wanafunzi hawa walivyokuwa wanapapasa papasa, wanamwambia wale makutano, wanasema ni Inasema aliye naye mwana ndiye aliye na ushuhuda. Haleluya. Aliye naye mwana wa Mungu ndiye aliye naye ushuhuda. Huyu tuliye naye, ukiamua kukaa na Mungu kweli kweli, lazima utakuwa na huo ushuhuda ndani yako. Petro aliamua kutembea na Yesu, ndiyo maana Mungu mbingu zikafunguka zikamfunulia Petro yale ambayo Yesu yuko. Kwa hiyo na sisi tukikaa karibu na Yesu, anasema aliye naye mwana ndiye aliyekuwa na ushuhuda. Kwa hiyo Mungu lazima aachilie shuhuda mbalimbali juu ya maisha yetu. Atatufunulia hiki, atatuambia hiki, atatuongoza, atatusaidia, atatufikisha kule anakotakiwa tufike katika jina la Yesu. Kwa hiyo maisha yetu lazima yamkubali huyu mwana tuliye naye, yani tumkubali, tumwamini kama vile Petro alivyoweza kufunuliwa ya kwamba amemjua ya kwamba huyu ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunapofunuliwa na kumjua mwana wa Mungu aliye hai, hautaleta mchezo na wokovu, hautacheza cheza na wokovu tulio nao. Kumbuka wokovu wetu tumepata kwa gharama kubwa. Huyu Yesu akakubali kuacha enzi yake kule mbinguni, akakubali kushuka ili aje aniokoe mimi kutoka dhambini. Alikuwa na vitu vingi ambavyo vinaweza kugharamiwa, aliweza kuviweka pembeni kwa ajili ya kunipata mimi. Aliweza kuacha enzi kwa ajili ya kunipata mimi. Je, wewe unashindwa kuacha kazi yako kuja kumwabudu Bwana hata kwa lisali moja? Je, tunashindwa kuacha kazi zetu na kujitoa kwa ajili ya kuwapa habari watu wengine kwa ajili ya ufalme wa Mungu? Wakati Mungu yeye Yesu aliacha vitu vingi, aliacha enzi, akaacha kiti chake cha enzi, akaacha utukufu wake, akaacha na maserafi na makerubi waliokuwa wanamwabudu na kumzunguka. Akasema hapana, nataka niende kwa watoto wangu ambao shetani amewatesa vya kutosha, ili kupitia mimi nikapate kuwapatia wokovu ambao watakuwa pamoja na mimi. Kwa hiyo Mungu wetu na Baba yetu ametuleta katika wokovu wake kwa gharama kubwa mno. Ndugu yangu, ungetathmini, ungejua ya kwamba hautakiwi kuwa kama ulivyo. Lazima ungeongeza imani yako kwa Mungu na ukakaa vizuri kwa Mungu ili kwamba Mungu apate kujivunia wewe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Yohana, hii inaonyesha ya kwamba walio nao mwana hao ndio wenye ushuhuda. Katika Yohana 14:23 anasema, mtu akinipenda mimi na Baba tutakuja kukaa kwake na tutafanya makao ndani yake. Kwa hiyo cha kwanza, mtu unayetakiwa kusimama pamoja na huyu unayemwamini, lazima utamuonyesha kumpenda kwanza, utampenda yeye, na kile ambacho amekileta kwetu lazima utakishika. Anasema mtu akinipenda atalishika neno langu. Haleluya kanisa. Leo huwezi ukaniambia tu mimi nakupenda, lakini hamna matendo. Ndio maana Yakobo akasema imani pasipo matendo hiyo imekufa. Lazima uamini, lakini kupitia yale matendo yako unayoyafanya, ndio kupitia matendo hayo tutakuona hakika wewe unaamini. Maana hata neno la Mungu linasema hata mashetani wanaamini na wanatetemeka mbele za Bwana, lakini hawana matendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kanisa, leo lazima tufike mahali tumjue tunayemwamini kupitia imani, tuwe na uhakika na yeye. Kama amekuokoa, akakuhamisha, akakuketisha, sasa una wasiwasi gani kule tunakopelekwa, tunakoelekea? Ameweza kukuokoa kweli, atakuacha hapo hapo barabarani? Lazima ana mahali anapokupeleka. Ametuokoa kwa mpango wake ili tuweze kukamilisha kusudi lake.
Lakini wewe umeajiriwa na bosi wako, unaibia hata muda wake wa kazi, unaingia unachelewa, unawahi kutoka. Utubu leo, maana macho ya Bwana yamekuona asubuhi ya leo. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe sana. Danieli hakuonekana na kosa lolote, hawakuweza kumshtaki kupitia kazi yake. Ndipo walipopanga mpango ya kwamba tutamshtaki kupitia huyo Mungu wake. Sasa wakifikiri watampata, kumbe kwa Mungu yuko vizuri. Ndio kiliwapata kile walichoweza kukiona. Mungu atusaidie sana. Haleluya, haleluya. Lakini kitabu cha Hesabu 14, na muda wangu umeniacha, ngoja tupite kidogo. Hesabu 14 mstari wa kwanza, utaisoma hiyo sura mwenyewe, maana iko mistari mingi, mstari wa kwanza mpaka wa 12. Lakini hebu tusome tu mistari michache hapa, ndipo nikiweza kumalizia na kwenda kumalizia hapo. Anasema mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia, watu wakatoka machozi usiku ule. Kisha wana wa Israeli wote wakamnung'unikia Musa na Haruni. Mkutano wote wakawaambia, ingekuwa heri kama tungalikufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa heri kama tungalikufa katika jangwa hili. Mbona Bwana ametuleta mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga? Wake zetu na watoto wetu watakuwa mateka. Je, si afadhali turudi Misri? Si afadhali turudi Misri? Anasema wakaambiana, samahani, nitarudia mstari wa 3. Mbona Bwana anatuleta mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga? Wake zetu na watoto wetu watakuwa mateka. Je, si afadhali turudi Misri? Wakaambiana, na tumweke mtu mmoja awe akida, tukarudi Misri. Ndipo Musa na Haruni wakaanguka kifudifudi mbele za mkutano wa kusanyiko la wana wa Israeli. Na Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune walikuwa miongoni mwao walioipeleleza nchi. Wakararua nguo zao, wakanena na mkutano wote wa wana wa Israeli wakisema, nchi ile tuliyoipita kati yake ili kuipeleleza ni nchi njema mno ya ajabu. Ikiwa Bwana anatufurahia, atatuingiza katika nchi hii, atupe iwe yetu, nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Lakini msimwasi Bwana wala msiogope wale wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula kwetu. Uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa, naye Bwana yu pamoja nasi. Msiogope. Lakini mkutano wote wakaamuru wapigwe kwa mawe. Ndipo utukufu wa Bwana ukaonekana katika hema ya kukutania mbele ya wana wa Israeli wote. Haleluya. Namna hii tunakwenda kuangalia ya kwamba watu wanaomjua Mungu, watu wanaomjua Mungu, hawa ni Kalebu na Yoshua, hawa ambao walikwenda kuipeleleza ile nchi ambayo walikuwa wameambiwa na Musa waende wakaipeleleze ili waweze kuketi pale katika ile nchi.
Usiogope, simama na Mungu. Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu yuko pamoja na wewe. Nampenda mwalimu wangu anasema, hata kama wote mkiniacha, mimi nitasimama peke yangu kwa sababu ya lile kusudi nililolibeba. Na mimi nasema leo, asimame mwalimu akisimama peke yake, na mimi nitasimama peke yangu. Sitaliacha lile kusudi la Bwana, maana ni wakati na majira ambayo Bwana ametupa ili tuweze kumthibitisha Mungu katika nchi hii. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tunaona kwamba lazima tunapomjua tunayemwamini, huyo ndio tutakwenda naye kifua mbele. Unapokuwa na uhakika wa yule unayemwamini, ndipo analeta majibu wa kile unachokitegemea na kukiamini. Usipokuwa na uhakika na yeye, hauwezi kwenda, hauwezi kumwona Mungu. Kwa hiyo hawa watu walisimama katika ile imani ya kweli, wanamjua yule Mungu aliyewatoa katika ile nchi ya utumwa na mpaka amewaahidi waingie kwenye ile nchi. Mungu akafanya kulingana na imani ya Yoshua na Kalebu. Haleluya, haleluya, jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo mtazamo wako wa yale yoyote ambayo unayapitia, anza kupangua. Kama una mtazamo hasi, weka mtazamo chanya katika yale ambayo Mungu unataka afanye kwako. Mungu ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini zina yeye Jehova Bwana. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo wenzetu waliweza kwenda wakasafiri, lakini pia tunaamini ya kwamba Mungu huyu ni Mungu wetu na ni Mungu wa ajabu. Walikuwepo watumishi wa Mungu ambao tunajifunza kwao. Alikuwepo Nuhu, aliambiwa kutengeneza safina kwa ajili ya mvua ambayo itaipata, lakini Nuhu alisimama kwa imani, hajawahi kuona mvua. Nuhu alikuwa hajawahi kuona mvua kabisa. Neno la Mungu lilikuwa linasema kwamba hata mvua ilikuwa bado haijanyesha katika nchi, lakini tu mvua ina ni ardhi ilikuwa inanyeshewa na umande. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu kigumu ndani ya Nuhu kuamini ya kwamba nitengeneze meli yote kubwa namna hii, itaelea na nini? Hakuna bahari, hakuna nini. Lakini wale wazee wetu walimwamini Mungu wakapata haki, kwa sababu ya kile Mungu alichokisema lazima tukiweke kwenye matendo. Kile ambacho Mungu amesema na unapokiamini kinaanza kuwekwa kwenye matendo. Ndio maana nimesema ya kwamba wewe ukisema unaamini alafu ukatulia bila kuweka kwenye matendo, hatuwezi kuiona imani yako. Lakini unapoweka kwenye matendo ndio imani yako inathibitika. Kwa hiyo Nuhu aliweza kuunda ile safina, na kupitia safina ile imani ya Nuhu ikaonekana, na ndipo Mungu akaachilia mvua katika nchi na wale watu wakaangamia. Kwa hiyo tunaona imani ni lazima iwekwe kwenye matendo, ya kwamba mimi Mungu nakuamini, nimekujua ya kwamba unaweza. Unaanza kutembea mahali hapo, unaweza kutembea mahali hapo, utamuona Mungu katika maisha yako. Lakini pia katika habari za wazee, ukisoma ile Ibrania 11 mistari ya mwishoni kule, neno la Mungu limenitia moyo sana asubuhi ya leo. Linasema ya kwamba wale wazee wetu waliziona zile ahadi za Mungu alizosema nao, wakazishangilia ndani ya mioyo yao, lakini wakafa bila kuzifikia. Haleluya. Walipoambiwa tu ya kwamba Mungu ataachilia mataifa, uzao wa Ibrahimu utakuwa kama nani mchanga wa baharini, utakuwa kama nyota za angani, lakini waliamini na kuipokea ile ahadi ndani yao, wakaiishi hiyo ahadi, japo hakuweza kuona kwa macho, lakini leo inathibitika katika kile ambacho Mungu alichokisema. Sisi na wewe si tupo? Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tunaona ya kwamba wale wazee waliamini pasipo kuona. Wanasema kwamba wakaziamini, wakaziona hii zile ahadi za Bwana zikitokea mbali, wakaziamini, wakashangilia ndani ya mioyo yao ya kwamba zile ahadi tayari Mungu amefanya. Haleluya. Kwa hiyo amini leo neno la Mungu. Neno la Mungu ndio neno la pekee. Neno la Mungu ndio neno yani lenye mamlaka ya mwisho. Asikudanganye mtu kwa maneno ya hekima yake. Amini neno la Mungu ndio Mungu mwenyewe. Unapolijua neno la Mungu na kulisimamia na kuliweka kwenye matendo, ina maana kwamba wewe unasimama vizuri, kwa sababu ndio neno Mungu anasema tunaporudi leo, yeye ni mwenye huruma, ni mwingi wa rehema na mwingi wa huruma, ataturehemu. Maana anasema moyo wake hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Kuna wengine wanapitia mateso, wanapitia magumu, lakini wanamsingizia Mungu ya kwamba huyu ni Mungu ameniruhusu nipite hapa. Yeye, angalia neno lake liko wazi, anasema yeye hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Kwa hiyo huzuni unayoipitia sio ya kimungu. Yawezekana adui shetani amepata mlango kwako, ndio maana leo una huzuni, ndio maana amepitisha huzuni kwako kwa sababu ya kuacha kukaa katika nafasi yako ya kumjua yeye katika imani yake. Kwa hiyo ndio maana umeweza kupatikana na mateso, umewezekana furaha ndani yako haipo, imeondolewa kwa sababu ya kutokumwamini Mungu. Basi tusimame juu tuweze kumwabudu Mungu, na kila mmoja atakwenda kumwomba Mungu. We mwenyewe ni shahidi wa maisha yako. Basi tukamwombe Mungu rehema mahali ambapo hatujatembea pamoja naye, hatujawa na